Habari za wakati huu, karibu tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Jennifer Nzobe. Kwa wiki iliyoishia tarehe 15 Novemba 2024, mauzo kwenye soko la hisa Dar es Salaam yaliongezeka kwa kiasi cha asilimia 28.98 kutoka shilingi bilioni 1.09 hadi shilingi bilioni 1.41, ingawa kiasi cha hisa zilizouzwa kilipungua kwa asilimia 26.73 kutoka hisa milioni 1.56 hadi hisa milioni 1.17. Jumla mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.87 kutoka shilingi trilioni 18.54 hadi shilingi trilioni 18.38. Mtaji wa soko la ndani uliongezeka kwa asilimia 0.02 kutoka shilingi trilioni 12.29 hadi shilingi trilioni 12.3 kutokana na kuongezeka kwa bei ya Mkombozi na Twiga Cement. TBL imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi shilingi milioni 683.01 ambayo ni asilimia 48.5 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB ilirekodi shilingi milioni 619.67 sawa na asilimia 43.93 ya mauzo yote. Kwa upande wa bei, Twiga ilipanda kwa shilingi 20 na Mkombozi ziliongezeka kwa shilingi 20, wakati hisa za Afriprise zikipungua bei kwa shilingi 5 na hisa za DSE zikishuka kwa shilingi 20. MCB zilishuka kwa shilingi 5, Nicol ilishuka kwa shilingi 10. Wiki hii ilishuhudia hisa za TBL zikiongoza katika mauzo kwenye kaunta ya makubaliano ya kabla, huku wawekezaji wa ndani wakiendelea kutawala mauzo ya soko wakirekodi jumla ya shilingi bilioni 1.41. Tunatarajia kuongezeka kwa mwitikio utakaoakisi kwenye mauzo ya hisa na bei kwa wiki ijayo. Katika wiki kulikuwa na miamala 95 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili shilingi bilioni 130.64. Mnada wa hati fungani za muda mrefu nambari 561 uliofanywa tarehe 13 Novemba 2024 ulivutia zabuni 1135 ambapo zabuni 1047 zilifaulu. Jumla ya fedha zilizopatikana ni shilingi bilioni 367.1 huku bei ya wastani ya mafanikio ikiwa shilingi 101.1117. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 15 Novemba. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami Jennifer Nzobe. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, X, LinkedIn pamoja na YouTube ili uendelee kupata update mbalimbali za mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam. Vertex International Securities, turning financial visions into reality.